Wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu akiwa ughaibuni kuendelea kuwakilisha baadhi ya kazi za serikali kama ilivyokuwa ada, kwa sababu viongozi jukumu kubwa kabisa ni kuweza kuiwakilisha nchi husika ambayo anaitawala kwa wakati huu. Sasa wengi tunajua wakati huu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayupo Tanzania, yupo ughaibuni. Nikizungumzia United States of America, yupo huko kwa ajili ya mikutano mbalimbali ambayo inafanyika huko ya kimataifa. Sasa wakati huu yupo huko bana, kumekuwa na mengi sana, ambapo moja kati ya kitu ambacho kimezua hisia za watu ni pamoja na kukutana na watu ambao wanajiita diaspora, ni Watanzania ambao wanaishi ughaibuni. Of course tunajua wako wengi sana ambao tunawajua. Of course tuna msanii ambaye alikuwa anaitwa Roma Mkatoliki, naye ni diaspora anaitwa hivyo, yupo ughaibuni. Lakini pia tuko na dada wa taifa ambao wengi tunamjua anaitwa Mangekimambi, na kwa uzuri kabisa ni kwamba rais ameweza kukutana na mwanadada huyu ambaye pia amekuwa ni dada mzuri kabisa kwa Watanzania. Umeona bana, so kuna story nyingi sana ambazo zimeweza kuibuka na vitu kama hivyo, ili kusudi mambo mengine yaweze kwenda sawa. Sasa wengi kama tunavyojua, mwanadada Mangekimambi ni mwanadada ambaye ni Mtanzania kiuhalisia, lakini ni muda mrefu kidogo hakuonekana nchini Tanzania kutokana na sababu ambazo alikuwa anazitoa mwenyewe. Sasa imekuwa ni time nzuri kabisa baada ya kukutana Mama Samia Suluhu Hassan, ameweza kuwahabarisha umma kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba sasa hivi yuko ready na atafanya ushirikiano mzuri kabisa baina ya serikali ya Tanzania pamoja na yeye kuweka mambo mengine kwa understanding. Sasa kipi ambacho amekizungumza? Ameweza kuzungumza kwamba yeye sasa hivi yuko tayari na yuko kabisa full guard kurudi nchini Tanzania kuendelea na mambo mengine, kwa sababu anakuambia nyakati za nyuma yeye alikuwa anaona yupo kwenye hali ya hati hadi kutokana na mambo ambayo alikuwa anayafanya kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mwanadada ameweza kutufungua kwamba yeye sasa hivi yuko tayari kurudi Tanzania, na akafungua kwamba mimi nishazungumza sana mengi na mwanamama ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameweza kuita kwamba ni mama yake mzazi kwa upande wa pili, lakini pia ni mama mlezi kama tunavyojua kwamba ni kiongozi ambaye anaitawala serikali ya Tanzania kwa kipindi cha awamu ya sita. So Mangekimambi yeye ametangaza kurudi nchini Tanzania na kuendelea na mambo mengine kusudi mambo mengine yaweze kuwa understanding zaidi. Langu jina bwana, mimi ni Piva na Santana JR, unaweza kutupata Instagram search Varesco_presenter, tukometisha kinoma.